Haya ninayozungumza ya kulisimamia zao kutoka kilimo mpaka masoko, kama sisi viongozi wenye dhamana, serikali pamoja na union, tusipokaa pamoja huku chini huku mambo yatakwenda shaga na magala. Kwa tuchukue jukumu hili sote, tuhakikishe kwamba haya mambo ya usimamizi wa zao hili unafanywa kama taratibu, watumishi wa serikali na sisi huku. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huku kwako tuna afisa kilimo kwenye Regional Secretariat, na majina yanabadilika sana, lakini yuko mtu anashughulikia kilimo. Na pale mkoani kuna mrajisi msaidizi wa ushirika. Hawa watu watakuwa wanatoa ripoti kila siku ya mwenendo wa ushirika kule, hata kama ni mafanikio tu waseme taarifa, changamoto wazieleze. Na hawa kwa kuwa wanashughulikia na kilimo, wako mkoani, hapa mkoani hawana mashamba, hawana wakulima hapa, wakulima wako kule. Hatutarajii kuona wanakaa ofisini wakati wote. Wao ni safari Misenyi, wanarudi Muleba, wanakwenda Ngara, wanarudi Biharamulo, wanakwenda Kyerwa, Karagwe, vitu vya namna hiyo kila siku, na lazima waandike taarifa ya nini wamekiona kule na waanze wenyewe kutatua matatizo huko. Kwa mrajisi wa mkoa msaidizi, mrajisi msaidizi wa mkoa, yule anayeshughulikia kilimo kwenye Regional Secretariat, hakikisheni mwenendo wa kilimo kwenye mkoa unakwenda vizuri. Mwenyekiti, mtendaji wetu mkuu wa union pamoja na ile bodi, mnapokaa mnajadili, mkiibua jambo linahitaji nguvu ya serikali, msisite kuiambia serikali, kwa sababu sasa ndio tumeamua serikali kusimamia zao hili, na zao hili kuna mfumo wa ushirika kwa ajili ya wakulima wetu. Nyie pia mseme kwamba hapa eneo hili serikali isimamie 1, 2, 3, 4. Wakati huo serikali mkiona union haiendi vizuri, sema union hii hamfanyi vizuri. Mkuu wa wilaya, umeona union AMCOS zako kula haziendi vizuri, hazisimamiwi na union, mwambie mwenyekiti wa union, mtendaji wa union kwamba huku AMCOS zenu hazifanyi kazi vizuri. Na uzuri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa kwenye halmashauri yako tuna afisa ushirika, huyo ndio mtaalamu wako. Kwa hiyo tunaamini usimamizi wa AMCOS au ushirika kwa ujumla pamoja na union yenyewe tutafanya kwa mahusiano, kwa ushirikiano, na kila mmoja atatimiza wajibu wake ili tuweze kufika hatua nzuri.
Tunafunga skrini kubwa ambazo zitatusaidia kuleta uwazi wakati wa uendeshaji wa minada hii, na lengo ni kuifanya minada hii ifanyike katika hali ambayo itakuwa ina uwazi mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikao hicho kilifanyika pale Dodoma na kilimalizika kwa makubaliano hayo, na wanunuzi waliridhika na maelekezo ambayo yalitolewa na serikali, na hivyo tunategemea ya kwamba msimu ukianza, wadau wote kwa pamoja tumezungumza, tumekubaliana na imebaki utekelezaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho ni sisi kama Wizara ya Kilimo tuko tayari kwa ajili ya maelekezo yote yatakayotolewa na uratibu wa zoezi zima ili liendane na maelekezo ambayo serikali imeyatoa, na mwisho wa siku tuweze kumnufaisha mkulima wa kahawa na wakulima pia wajivunie kilimo chao. Lengo letu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kumfanya mkulima anayelima kahawa anufaike kupitia kilimo chake.